Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yako kuna vitu vinaweza kukuwezesha kwa urahisi zaidi kufanya majukumu yako kwa urahisi. Nimewaletea nguvu ya farasi, Power Horse. Nimeona inanifaa, that's why nimeona ni encourage watu wengine waweze kujaribu na wajionee urahisi wa maisha itakavyokuwa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii kwa kauli mbiu ya hayati baba yetu aliyotutoka Mheshimiwa Magufuli, tuchape kazi. Kazi kweli imechapika, lakini yes, kazi basi na nguvu ya ziada ili tuweze kufikia kwa urahisi na kuendeleza kufanya kazi zetu kwa umakini. Hii yote ni kuwajali, ndio maana nimeona nijiunge na Power Horse kuweza kufanikisha hili kwa Watanzania, kurahisisha maisha vile vile. Horse ni kinywaji, ni energy drink. Energy drink ambayo itakuwezesha wewe kufanya hayo yote niliyokuambia. You guys mmekuja hapa asubuhi, I believe mlikuwa na press conference nyingine ya Asas. Ukijisikia wiki kidogo unaweza kupata Power Horse ukarudi katika mood yako ile ile. Hiyo ndio lengo la maana nilikuwa nimemaanisha. Lakini tunajiengage katika hizi business kwa sababu sisi ni watu muhimu sana katika jamii, na unapoonyesha kwamba unajali na furaha katika kutesti kinywaji chenye kiwango cha hali ya juu international, ni brand kutoka Austria. Kama alivyosema Musa, experience yake ni muda mrefu sana, kimetengenezwa toka mwaka 92, na vile vile kimetengenezwa na kampuni ambayo inatengenezea viwanda vingi sana, viwanda ambavyo vinatengeneza kampuni nyingi sana, 150. Kwa hivyo kiko very trusted katika ubora, na mimi mwenyewe ni mtu wa kuonja hizo product, ni mtumiaji mzuri wa product kama nilivyowaambia katika tangazo langu la Instagram, nilisema kwamba nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiperform kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwaandikia mashairi, lakini huwa natumia energy drink. So I had to find the better one na kuonyesha kwamba this is my secret. Karibuni sana na mkajionee mtaani. Hivi tukitoka hapa huko mtaani mtazikuta tayari Power Horse imeenea. Asanteni sana.
Asante sana Ali, asante sana kwa mazungumzo yako mazuri.